Ni katika kanisa la ABC Kathuki, eneo la Masii, kaunti ya Machakos, Wakristo wakakusanyika kusifu na kumshukuru Mungu. Askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Dr. Timothy Ndambuki akahudhuria ibada hiyo ambayo ndiyo ilikuwa ya kwanza kufanyiwa katika kanisa hilo. Wakristo zaidi ya 50 waliokuwa wakishiriki katika kanisa la ABC Kang'etha sasa wanatarajiwa kuanza kuabudia katika kanisa hilo. Akizungumza katika kanisa hilo, Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki amekashifu vikali ukeketaji miongoni mwa wasichana, akisema ni kukiuka amri za Mungu na pia haki ya mtoto wa kike.
Kwa hivyo huu ujumbe ningetaka ujulikane kila mahali ya kwamba kukeketa wanawake, wasichana ni vibaya na pia inaenda kinyume na mapenzi na matakwa ya Mungu. Aliumba kila kitu na akasema kimefanyika vema, na ni haki ya mwanamke kukaa akiwa vile aliumbwa na Mungu. Mambo ya kukeketa mwanamke na kumlazimisha na kumchapa kama huyu mtoto nimeona amechapwa huko Kuria, ni jambo la aibu sana.
Askofu mkuu amesema ukeketaji ni njia moja ya kudhulumu mtoto wa kike na kanisa halitakubali visa kama hivyo kuendelezwa katika taifa hili.
Wakristo nawaomba mambo mengine tuyafikirie sana. Haya ni mambo ya aibu na upendo wa Mungu hauonekani pale.
Askofu mkuu aidha ametoa wito kwa wazazi kuhakikisha wanakomesha visa hivyo katika jamii, huku akiitaka serikali kuingilia kati kuhakikisha visa vya ukeketaji havitakubaliwa kuendelea na iwapo wahusika watapatikana wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Ukristo saa ingine na nyinyi mapasta tuanze kufundisha watu hata na zile mila ambazo asijapitwa na wakati kama hiyo ya kuheshimu, ya kurespect your sister, ya kurespect your brother, ya kurespect wazazi na kukaa kama familia ambao ina umoja na ambao wana maadili yanayoweza kuwapeleka mbali. Hiyo iko kitendo nimekilaani vikali sana. Na huyo msichana serikali imsaidie, na hao watu wafungwe, hata wazazi wake wafungwe.
Caro Christopher, Undugu TV.